Kipindi Rais William Samoei Ruto anaendelea kuyapembeleza mataifa ya ng'ambo kuwekeza hapa nchini, imeweza kubainika kuwa mambo sio mazuri hapa nchini baada ya walinzi wa kikosi cha KDF kuweza kujiunga na wafanyakazi wa serikali kuu ambao wameweza kupeana notisi ya migomo. Inadaiwa chanzo cha maandamano hayo ni kuwa Rais William Samoei Ruto ameweza kufeli kutimiza ahadi zake za kampeni kipindi uchumi wa Kenya unazidi kuwa mbovu zaidi, pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara ya watumishi wa umma, kitu ambacho hakijawahi tendeka hapa nchini tangia tawala za jadi. Mtazamaji, inaonekana huenda mambo yakaendelea kuwa magumu zaidi hapa nchini. Kipindi cha notisi ya migomo imeweza kufikishwa kwa afisi ya Rais William Samoei Ruto. Notisi za KDF pamoja na wafanyakazi wa serikali kuu wakiwa wanalilia uongozi mbovu unaowanyanyasa. Kulingana na chapisho la Radio Citizen hapa nchini siku ya Jumatatu, linaripoti kuwa wafanyakazi wote wa serikali wameweza kupanga maandamano makali ambayo yataweza kulemaza huduma za serikali kuu, kuweza kulalamikia ushuru mpya ambao umeweza kuwekewa mafuta ya petroli hapa nchini, kitu ambacho kitafanya nauli za gari kuweza kuongezeka zaidi kipindi wanafunzi wanarudi shuleni kwa muhula wa pili. Wakenya wameweza kuacha kwenye njia panda ya iwapo kuweza kujiuliza maswali ya iwapo Bwana Ruto anawezana na kuendesha serikali kuu, kwa sababu tangia alipoweza kuingia mamlakani Septemba mwaka uliopita, bei za bidhaa zimekuwa zikipanda marudufu hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.